Na Ibrahimu, ukisoma habari zake, wakati alipokuwa ameahidiwa na Mungu ya kwamba wewe utamzalia na wewe utakuwa baba wa mataifa, na hatimaye maneno haya yakawa yanavyonenwa, mbali na imani aliyokuwa anamwamini Mungu, lakini yeye akawa bado ni kama haelewi, na akawa na mke ambaye pia huyo mke kuelewa kwake kulikuwa ni kugumu zaidi, na hatimaye akaenenda kiwango cha mama kumwambia, basi labda huyo Mungu wako yale alikuwa anayanena hakuwa kwamba utakuwa baba wa mataifa kupitia kwa tumbo langu hili, lakini labda ni kupitia kwa mjakazi huyu Hajiri. Na hatimaye Ibrahimu, wa mama mara nyingi sana ndani ya nyumba wana nguvu, ndiposa mara nyingi wanasema msione hayo unayoyafanya. Nikasema ni akili zangu. No, she's really participating a lot, anafanya mengi sana. Uniambia pastor ni hii, pastor ni hii. Na mimi upande wa kutumia pesa, mimi sijui kutumia pesa. Ninaweza kuwa na 10,000 sasa hivi, just give me 2 hours, hata masaa, yani nasikia yule anahitajika, yule anahitajika na hivyo, lakini ataniambia pastor, pastor tufanye hivi, fanya hivi, alafu na laiti akiwa ni mama wa kunipoteza, sidhani kama tunaweza fanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanamke gani ambaye unaweza mwambia mimi nasikia tumnunulie Mungu vyombo, itakuwaje na fedha hatuna, na kuna vyombo vile rahisi, situkate hii ploti tuiuze. Yaani watu huuza ploti, wengine wakanunua pikipiki, wengine wakanunua magari, wengine wakanunua wakaendeleza biashara, lakini unauza ploti ukanunua vyombo, na si vyombo vya kwenda cheza matangani, vyombo vya Mungu, ili na hivi vyombo havikodishwi. Watu waseme nini? Sema hivi ni vya Mungu. Na vikiharibika ni watu watafute fedha vile itakavyotumika. Na mpaka sahihi nashukuru Mungu vyombo viko salama. Ndiposa mchawi mwanaume huwa hataki mke ambaye si mchawi, anataka mchawi mwenzake. Na wote kama ni walowezi, wote wawe walowezi wote. Mama akiruka, baba naye anashikilia. Baba akiruka, mama naye anashikilia. Ilipofika hapo akasema, pastor, itakuwaje? Nakumbuka nilikuwa nimetumwa niende Narok mimi huduma, na nikawa nini uze hii ploti 70 by 50 hii yetu ya front face hii. Tulitafuta wateja, tulitafuta madalali. Si tunasikia eti hapa Majaoni kuna watu wana madalali ukiplot. Tena hapa kuna three face kabisa inapita, ndio ile atakayekuja. Mimi ile pesa wakifika ile kitu, Mungu kama hataki, achana na Mungu na mambo yake. Niliposema fedha hizi, kuna kuja mtu wa madharau anakuambia labda pengine 100,000 ndio tunaweza kukupatia, tena tukupe leo alafu ukae bado. Nasema yani kuanzia hapa ndio baadaye mpaka lini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Nikawa niko Narok, nikapata mzee mwingine akaniambia nakuja kukulipa, njoo. Nilipopanda gari Narok, nimetafuta ploti kule, nasema nakwenda nunua, naenda uza kiwanja Mombasa, nije nijenge huko. Hapo karoho kakiingia, unaweza itwa kila aina ya jina. Na alipofika Nairobi, ndio nakata tikiti nije nishuke Mombasa, napokea simu. Yule alikuwa ni twende kwa lawyer tumaandikishane kuprove kwamba ploti ni yangu. Simu anasema tumeongea kama jamii, hiyo ploti sidhani kama tunaweza ichukua sahihi. Muliongea jana mpaka mkafunga, mpaka ndio naingia gari. Ah, njoo. Umefika katikati, ah, sawa. Umefika unapanda gari ile ushuke, Kiswahili imebadilika. Lakini nasema nini? Hata silaumu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliyewatumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipofika nikaona pengine ameongea ndio kwa sababu kwa simu.
Nilipofika hapa nyumbani nikiangalia familia yangu inasikitisha. Saa ingine mwito huwa ni mgumu sana. Mwito saa ingine unaliza. Nimeacha familia yangu Mombasa, nimeidump vile ilivyo pa. Mimi nimeenda mahali sikujui mtu, na ikifika jioni napigiwa simu, sasa baba, tutafanyaje? Watoto ukiwaona wakitembea viatu vyao vimekaa hivi. Ndiposa sipendi, mimi sipendi eti kitu mtoto wangu ametumia ndio alafu mtoto wa mwingine nimpatie. Hiyo kitu inaniumiza roho, sababu ninakumbuka kuna wakati watoto wangu walikuwa hawawezi, walikuwa wakivaa wanavaa used shoes mpaka vidole vimetoka huko nje, huku zimekulika mpaka watoto wanatembea hivi, maanake akiinuka hivi mtu wa Mungu, moyo wangu huwa nasikia unatoka machozi. Nikitoka hivi nimewaacha, uwezo wa kulipa school fees hakuna. Nimeenda huko na watoto bado wako shule, na mtumishi wa Mungu huyo akishika microphone anaimba we, akisema fanya moderation hata wacha tu. Ukishukisha hii microphone chini tu cha, ukishuka hapo tayari unaviona vyote. Na yani kuna kipindi watoto huwa wana karoho kengine hukupewa hata uwape chakula gani, wanamaliza tena wanakuambia hatujashiba. Yani kuna ulafi, huo ni roho, huwa ni roho hiyo. Kuna kaulafi kengine kipindi fulani mnakipitia kipindi magumu, maisha ni magumu, chakula ukiweka wameramba, panya nao wanaramba, paka nao ndio hao. Ukishuka madhabahuni hivi watoto wanasema tumefukuzwa. Kuna shule moja mimi nilienda mpaka nikatoka machozi mbele ya headmaster, nalia, watoto wangu hawa waache tu kwa wiki hii. Ananiambia ukifika kwa geti unatoka, watoto nao ndio hao. Hiyo story sitaki kukumbuka, huwa inaniumiza. Nikafika mahali mpaka naongea na headmaster, ananiambia sio mimi, wewe ni rafiki yangu kweli, lakini sikiza, hii ni biashara ya mwenyewe, kwa hivyo ni ufanye nini? Ulipe tu hii story iishe. Shilingi 10 mtoto anafukuzwa, 100 yenyewe. Kuna mama mwingine, Mungu huyo muambariki, yaani unatoka hapa mpaka Mtwapa ukapewe mahamri tu, na inaitwa ile yaitwaje ile ya hivi ile. Ndipo nikamwambia Mungu, enough is enough. Bwana Yesu asifiwe. Nguo ya kufanya kupewa wewe pastor, watoto wako zile nguo wanavaa pia nazo wamefanya kupewa. Iko siku wale wamama nawajua kwa majina, nawajua tu, nawajua, na hata wengine wako hapa nawajua. Hamko mna ile ilikuwa mnafanya, si kwamba mlikuwa nyinyi wenyewe mnasema tulikuwa tunafanya, lakini najua kulikuwa kunaendelea nini. Watoto yani wanakuangalia na shingo zimetoka, macho ndio hayo. Wapendwa, Mungu hukumbuka na Mungu ni wa nyakati. Mungu ni Mungu na hatabadilika kamwe. Ninapoongea ushuhuda huu huwa unanitoa machozi. Ndiposa no, ninapokaa na mtu na ninapoona huwa napenda nifanye ile naweza fanya, lakini eti unganya unganya chukua, yani bambanya bambanya uende. Mtoto wangu yuko sahihi darasa la 8, anaenda kufanya mtihani, anafanya kufichwa kwa madeski. Nimeongea na mwalimu, anamfisha kwa madeski mpaka watoto wote wafukuzwe, na akifukuzwa Baadaye huyo mwalimu anamwambia haketi, amesave mpaka nikawa namuita Mr. Save. Amesave mtoto wako. Hivyo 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 mpaka sasa hii mama anashuhudia ya kwamba kuna help. Sioni help kama ni ya huko chini, help ni ya pahali pengine. Kwa hivyo usivunje, usikatike, useme kwamba hii haiwezekani. Nikapanda gari kufika hapa, nikakuja nikaketi na hiyo jamii, wananiambia kweli tuliona haina haja, tumeamua tu invest, maana hii fedha iko kweli, lakini ya kazi fulani. Nikaanza kuleta wateja, basi angalieni, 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 mpaka angalieni, mpaka ndio hiyo sasa mnaiangalia. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na wakati tulipotaka kuuza hicho kipande tumnunulie Mungu vyombo, hata siku mbili hazikupita, siku mbili zenyewe hazikupita. Yaani mtu wa kwanza, mtu wa pili akanambia sawa, na kilikuwa ni kipindi kile kigumu, na pesa kikapatikana na vyombo vikapatikana. Sijui kama unaipata hiyo picha vile ilivyo. Mpaka wengine nawaambia nitawapatia 20% basi, maanake 10% ni ya Mungu. Mimi sipeani 10%, either 9.5 or 9.99 ama 11%. Yani kwa vyovyote sisimame katika 10. Manake ninachojua, ninaamini 10 ni ya Mungu na mimi ni wa 10 ya Mungu, si 10 ya mwanadamu. So tukifanya kazi na wewe, either nikupatie 9.5, nikupatie 9.1, ama nikupatie 11.1, ama nikupatie kuendelea, but not 10. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mashaka haya yalimpata Ibrahimu. Ahadi ndiyo hiyo amepewa ya kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa, lakini akiamuka mpaka ameshikwa, ameonyeshwa mbingu vile inavyokaa. Anaambia unaona ni nini? Unaona nini? Anaambia naona nyota. Unaona nini? Naona mchanga. Sasa hivi ndivyo kesho yako ilivyo. Alafu ukijiangalia uko vile ulivyo. Haleluya. Na hapo hapo ndipo Bwana anakwambia ya kwamba mwakani wakati na majira kama haya utapakata. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya Mungu iko kinyume ama iko katika siri nyingine tofauti. Yaani ule wakati wa kutoka shida unapambana nazo, hapo hapo ndipo ukilala unapewa neno, unaonyeshwa maisha. Ukiamuka munalia, unalia wewe mwenyewe. Ukiangalia watoto hujui watakula nini. Ukiweka kichwa umeambiwa eti hizi ndizo mali utakuwa nazo, hawa ndio utakuwa na hivi. Sijui unaichukuliaje hiyo picha. Ibrahimu alikuwa yuko desperate, hajui ataanzia wapi. Ndiposa wakati fulani ndipo akaona watu watatu mbele yake wanakuja, na alipowaangalia akawakimbilia na akashujudia. Kile ninachojua ni kwamba Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, na akajua huyu ni hawa si watu wa kawaida hawa. Na hatimaye walipofika pale akawaambia, angalau niwape maji muoshe hayo mavumbi yenu tu, ndio muendelee na safari. Na kama laiti mmekuja kwa mjakazi wenu, mimi huyu. Na wakaambiwa ya kwamba basi fanya vile unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ninakuomba usivunjike moyo hata kidogo. Usiseme ya kwamba mwaka huu unaokuja utakuwa kama vile huu tulioumaliza. Mungu anazo sababu, kwa sababu maisha yanapangwa na Mungu. Sisi tunapelekwa tu, tunapelekwa tu.
Na ninakwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyeanzisha haya madogo atakamilisha na hata yale makubwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo usivunjike wala kukatika moyo wala kusema kwamba hili haliwezekani. Nikapelekwa mahali fulani kwa kanisa lingine kuchunga. Kanisa hilo halina watu. Ikifika siku ya ibada ninahubiria viti. Viti. Tena niko peke yangu. Tena nikisema sema amen, najijibu mimi amen. Pigia Bwana Yesu makofi, napiga kiti namna hii nikiweka speaker hivi. Yaani angalau. Sasa mambo haya yote, kuna mtumishi hapa amesema wokovu ni mgumu. Ni kipindi chengine ambacho huwa kinakufanya mwanadamu uwe vile ulivyo. Lakini ndani ama mbele ya hiyo hali, yani mimi kwangu naona muujiza. Ikiwa leo hii mahali tulipokuwa tukipanda muhogo na mkunde, leo hii watu wa Mungu wametulia, wanabarikiwa na Mungu anafungua watoto wake na watu wake. Hilo humwambia Bwana, pokea utukufu na sifa zote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maandiko yanasema alipoambiwa fanya vile unaonavyo ni sawa, maandiko yanasema basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukaukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenye kundi, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, kampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa, akatoa siagi na mafuta na maziwa na ndama akaiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapakata mwana wa kiume. Sara akasikia malangoni pa hema ili aliyokuwepo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nipate furaha na bwana wangu mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umenielewa maneno haya yaliyonenwa na Sara. Baada ya Abrahamu amejua haya, alipowaona wanavyokuja akajua kwamba hawa si watu wa kawaida. Na alipowaomba kibali akawaambia, tazameni, ningetamani angalau muoshe angalau hata kama ni miguu, kwa sababu mnaonekana mmetoka mbali. Na hatimaye aliposema hayo akawaambia tena, naomba niwapatie hata japo kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani nikuambie, si kila wakati unapopitia mazito ukasema hauwezi ukatoka katika hiyo sehemu. Si kila mara, si kila wakati. Mara hiyo hiyo akamfuata ndama, akamfuata mkewe, akamwambia chukua vipimo fulani hapa, tayarishia watu hapa. Akaenda kwenye zizi kunde, akachukua, akatengeneza sadaka, akawaambia waandaliwe watu hawa chakula, wale wanywe. Hatimaye walipokuwa wameshiba, ndiposa anauliza, na mkeo yuko wapi? Anasema yuko huko langoni hemani.
Anamwambia wakati majira fulani nitamtembelea mwakani, mwakani nitamtembelea mkeo, na nikimtembelea mkeo atapakata. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na maandiko yanasema na Sara alikuwa amezeeka sana, Ibrahimu naye pia alikuwa ni mkongwe, ni mzee. Maandiko yanasema na nyakati ama wakati wa wamama, nyakati zile za wamama za kuwa ana uwezo wa kupokea mimba ilikuwa zimekoma, na hapo hapo uelezewe jambo kama hilo, hata kama ni wewe ungesemaje?
Yote yanawezekana kwa wote waaminio. Aliyafanya haya ili kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu. Yeye aliyemponya yule Timayo mwana wa Bartimayo, wale waliokuwa wamemfunga hawezi songa mbele, waliokufunga labda ni wengi, wengi waliosema mwaka wa 2023 hautapita kwako, lakini hata hayo masaa yaliyosalia ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akapate kujitukuza ndani yako. Inua mikono yako mtu wa Mungu, masaa haya tukapate kwenda kurudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Mara hii ya leo, Bwana Yesu, naomba kapata kunisamehe. Bwana Yesu, mwaka huu umekuwa mwaka wenye shida nyingi. Mwaka huu umekuwa ni mwaka wenye majaribu mengi, lakini Yesu, ninapomaliza bado muda machache kuingia mwaka mwingine, ninakuomba mwaka wa 2024 ukawe ni mwaka wa baraka, ukawe ni mwaka wa kutimiza ndoto yangu, ukawe ni mwaka wa elimu kwa familia yetu, ukawe ni mwaka wa kwenda ng'ambo kwa jina la Yesu, ukawe ni mwaka wa kubarikiwa kwa jamii, ukawe ni mwaka wa kubarikiwa kwa ndoa yangu, ukawe ni mwaka wa watoto wangu kuponywa magonjwa mazito, ukawe ni mwaka wa neema, ukawe ni mwaka wa kutunukiwa vilivyopotea vijereza, ukawe ni mwaka wa kurejeshewa vyangu vyote, ukawe ni mwaka wa iliyo na mema. Yesu, kemea, kemea, kemea. Yesu aliye hai, Baba ng'oa kila taratibu zote za mapepo na uchawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, masaa haya esha mata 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 kila roho chafu inayopiga watu wa Mungu masaa haya, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ya ukoo, hayo madhabahu ambayo huruka na watu kila mwezi wa Disemba, kila Januari, kila tarehe 1, magonjwa kila mara, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kemea, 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 kemea kila nguvu zote na kila maroho yote yapigwe masaa haya, hayo maroho ya ukoo yapigwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Masaa haya moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za magonjwa zipigwe masaa haya, hiyo roho ya kushika watu hata waingie hata kuingia kwa ibada, wengi wako majumbani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo roho ya uvivu, hiyo roho ya ukawaida, hiyo roho ya mazoea, masaa haya ipigwe, hiyo roho ipigwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, watetee wanao hawa, Bwana Yesu wapiganie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pona ndugu yangu, shingo yako irudi iwe salama, vidonda hivi vipone, majipu haya yapae, tumbo lako lirudi la kawaida, damu yako ijae kwa kila mishipa. Pona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukue vema na nyota yenu ing'ae katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, nakabidhi.
Mama huyu afunguliwe na apone magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kinachopiga baraka hizi ikapigwe kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai. Bwana Yesu, nakabidhi mfalme mahali hapa, haijalishi ni kitu gani alikanyaga, haijalishi ni nyoka wa aina gani, majini, nyoka, mitego, kuoneana kijicho kikazi, hiyo roho ikome katika jina la Yesu. Ulifanya nini? Hakuna. Bwana Yesu, nachukua mguu huu, kufura huku kote vile anasema hajui ni nini ilitokea, na mimi naishika, ninairegesha kwa yule aliyetupa, ninairegesha nikiitupa kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekupa uzima, pona, miguu yako hii iwe salama, mikono yako salama, viungo vyako salama, ndoa yako salama, afya yako salama, upoe, uje hali ya kawaida mguu huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pona mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninakemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, nenda ukapate kuwaponya. Ponywa, kamata roho chafu zika ndani ya moto, choma katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Utukufu ni wako na heshima ni zako. Wewe unayefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unayetenda, mfalme wa ajabu, nenda ukajitukuze. Ibada hii, mfalme, ndio ni Jumapili ya mwisho ya mwaka wa 2023. Baba, ikawe ni Jumapili ya baraka, ikawe ni Jumapili ya watu wako kufunguliwa na watu wao wakapata kufunikwa, mfalme. Wote wanaoangalia, mfalme wa ajabu, kwa runinga, wanaonitazama kwa YouTube, Facebook, Bwana Yesu, ninaomba ukapata kujitukuza katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wa 2024 tunapokuingia, Baba, akaunawirishe kwa jina la Yesu. And the church say amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakabidhi maji haya. Mfalme, amechotwa kwenye mifereji, mengine imenunuliwa kwenye maduka. Ninaomba mfalme ukapate kubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watu wafunguliwe, waponywe. Baba, ukajae moto, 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 moto katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante ni kwa sababu wewe umetutetea na kututendea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, watu.